Mtazamaji wa Bazo TV, TV yako ya mtandaoni, leo tunapenda kukuletea kipindi mahususi kabisa cha kujifunza faida ya kufuga nyuki na asali. Kipindi hiki kitakuwa kikikujia kutoka katika kijiji cha nyuki kilichopo Kisaki, Singida, Tanzania, na katika jiji la nyuki lililopo Ingilasoni, wilaya ya Ikungi, mkoa wa Singida. Na atakayekuwa akitupatia darasa hili si mwingine ni Dr. Festo Mgongo, muhitimu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, Tanzania. Karibu tujifunze.
Singida Asali ni asali bora na ya kipekee inayopatikana katika mkoa wa Singida uliopo katikati ya nchi ya Tanzania. Singida Asali ni bora kutokana na kuwa na kiwango kidogo cha maji ambacho ni asilimia 16 hadi 18 na isiyo na kemikali ambayo huleta madhara katika afya ya binadamu. Singida Asali inatengenezwa kutoka katika mimea kama alizeti, miombo, milonge, miembe na mimea mingine mingi ya asili ambayo hupelekea asali hiyo kuwa na dawa, lishe nzuri na rangi ya dhahabu ya kuvutia. Uvunaji salama unaozingatia usafi. Wavunaji wa Singida Asali huvaa mavazi maalumu na gloves zinazofunika mikono, hivyo kuepusha kugusa masega ya asali na kufanya asali kuwa safi na bora, na kuweka katika ndoo nyeupe zenye usafi. Utoaji wa asali shambani. Baada ya Singida Asali kuvunwa, asali hutolewa katika mizinga na kuwekwa katika magari kutokana na miundombinu wezeshi iliyopo katika manzuki hizo. Singida Asali huchakatwa katika mashine kubwa na za kisasa zinazotoa asali katika masega na kuchuja katika machujio maalum ambayo hayaruhusu uchafu wa aina yoyote kupita na kuacha asali ikiwa katika ubora wa hali ya juu. Baada ya kuchakata, sampuli ya Singida Asali hupelekwa katika maabara kupimwa ili kujiridhisha, licha ya hatua zote za kiusalama kufuatwa kutoka shambani hadi kiwandani. Na mwisho, ufungashaji. Singida Asali hufungashwa katika vifungashio safi na salama na kufunikwa kwa utepe unaonesha asali haijafunguliwa baada ya kufungashwa. Singida Asali, zawadi pekee unayostahili.